Kuna mengi ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na Pavel Durov. Huyu ni mmiliki wa mtandao wa Telegram, ikiwemo swala la yeye kuweza kukamatwa na jeshi la polisi huko Ufaransa na baadaye kulipa dhamana ambayo ni euro milioni 5, ukikonveti kibongobongo ni kama milioni 15 za Kitanzania. Sasa huyu jamaa sasa ameachiwa huru na mahakama na imeweza kumwamuru kwamba aendelee kubakia huko huko nchini Ufaransa. Sasa wengi wanaweza kawa wanajiuliza Pavel Durov ni nani? Huyu ni kijana ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 39 na tayari ana zaidi ya watoto 100. Inaweza ikashangaza kidogo. Mshikaji hajaoa kabisa na wala hana mchumba yoyote, na bilionea huyu anadai kwamba hao watoto zaidi ya 100 ambao ako nao mpaka sasa aliweza kuwapata kutokana na kuchangia mbegu zake. Na Pavel anashikilia nafasi ya 120 kwa utajiri hapa duniani, na utajiri wake unakadiriwa kuwa ni kiasi cha shilingi trilioni 30 za Kitanzania ambazo ni sawa na US dola bilioni 9.15. Telegram ni mtandao ambao una watumiaji milioni 900 walio hai mpaka sasa hivi, na hawa ni watumiaji wa mwezi, na mara nyingi imekuwa ikiorodheshwa kama moja ya majukwaa ya kijamii ambayo yanaongoza ukiachana na mtandao wa Facebook, YouTube, WhatsApp na Instagram, TikTok na WeChat, basi Telegram inaorodheshwa katika orodha hiyo. Na mtandao huo ndio muasisi wa kuweza kutumia ujumbe kwa njia fiche, yani private, kipengele ambacho mitandao mingine ya kijamii pia imeanza kutumia katika siku za hivi karibuni. Huyo ni Pavel Durov.
ST Bongo, nyumbani kwanza.